Oi, ni mjini, lakini changamoto kubwa ambayo inaibuka ni kwamba kuna wachawi wameibuka hapa mtaani, ni wanasumbua kinoma noma. Usiku nyie mmelala, lakini wachawi wao wako bize tu, ni kuwaroga, kuwataja majina yenu. Kelele ni za kutosha kweli usiku, watu mnashindwa kulala kwa amani. Kisa wao tu usiku wanataka kugeuza kuwa mchana, kwao wanaanza kutusumbua sisi wengine tusilale hata kwa amani. Kulivyokucha asubuhi, kibinti kikaondoka mpaka kwa kiongozi wa wale wachawi. Kikienda kikamwambia, wewe mzee, hebu ngoja kwanza. Ina maana nyie hamwezi kutuacha tukalala kwa amani? Hamwezi mkaacha kabisa watu tukasinzia. Usiku nimelala nasikia mnaniita jina langu, mnaniita jina langu, mnanisumbua. Hivi hamwezi mkafanya mambo yenu bila kutaja majina yetu? Ah, bwana mnazingua. Yaani hususan mimi, ni bora tu mniache. Hebu tajeni majina ya watu wengine mwe mnaniacha nalala. Hakuna kitu sipendi kama usumbufu usiku nikiwa nimelala. Hivi vitu ninavichukia. Naombeni mkome. Sitokuja kurudia tena kuja kumwambia mtu kitu kama hiki, na ni vyema nimetoa tahadhari kabisa. Sasa nyie endeleeni tu, mimi nimelala usiku mnanisumbua. Baba anasema, yani wewe mtoto unasubutu kuja kuniambia mimi, unanifesi, unaniambia vitu kama kwamba sasa ulitaka nifanyeje wakati naona mnanisumbua? Kwa hiyo ulitaka nikamwambie nani wakati wewe ndo kiongozi na wenzako ndo mnaonisumbua? Mimi naondoka, ila ujumbe wangu umefika. Mwamba akaona mtoto kama amemkosea adabu kinoma noma. Akamuita baba yake na yule mtoto. Sasa hawa ni familia. Huyu ni baba mkubwa, mtoto alokuja kumpa makavu ni mtoto wa mdogo wake. Akamuita mdogo wake na akamwambia kuhusu alichokifanya binti yake. Amepata wapi ujasiri? Anakuja kumwambia vitu vya ajabu kweli. Huyu mtoto ana nidhamu kweli? Au huyu mtoto anataka mimi nimpe lazi awe chizi? Baba akamwambia hapana, hapana, taratibu. Usifike huko kote. Kumpa radhi mtoto akawa chizi, hilo niachie mimi mzazi wake, nitaenda kuzungumza naye na hakika hatakuja tena kurudia kuja kukuambia kitu kama hicho tena. Baba akarudi nyumbani wangu wangu. Alipofika nyumbani akamkuta mtoto hapa na akamuita, akaja kumuuliza, ehe, imekuwaje? Umeondoka mpaka kwa babako mkubwa, umeenda kumwambia vitu gani? Kwani wewe mtoto unatafuta nini? Mbona unatafuta matatizo? Mtoto anasema, baba, mimi sio chizi wala sijachanganyikiwa. Sijaona nyumba nyingine yoyote, sijaona mtu mwingine yoyote hapa eneo zima, mtaa mzima, mpaka nimeenda kumwambia yeye, mpaka naenda kumwambia yeye, najua nilichoenda kuongea. We mkanye mwanao. Mwanao bila shaka atakuwa amechanganyikiwa, anataka kuleta matatizo humu ndani. Dogo anasema nyie ndo hamwezi kunielewa mimi, lakini mimi nilichokiongea nimemaanisha na nataka umwambie na wewe. Sitaki, waniache nilale. Hakuna kitu sitaki kama usumbufu usiku. Wakati wa kupumzika tunaitana majina, tunaanza kusumbuana. Baba anasema sijui hili toto linakuwaje? Unaona? Yaani toto lingine, unaona mwenzake mstaarabu wa kike, anavaa nguo za kike, lakini hili kazi yake kufa miguu ya kiume, sijui linajiona ni nani hili. Baba kasusa, kaingia ndani, mitoto inakela kweli. Mitoto sasa hivi inakula. Hili toto jeupe linamuuliza, hili toto tundu, wewe kwani wewe ulienda kuongea hayo maneno kwa baba mkubwa? Hayo maneno wewe umeyatoa wapi? Usiku wewe, ina maana mbona unataka kujitafutia matatizo? Yaani wewe matatizo yalipo ndipo unapoyafuata. Kwani una shida gani? Binti anasema wewe wasema, lakini haujui tu, maana usiku ukilala unalala fofofo. Sasa wewe endelea kulala fofofo, atakuja kukuletea mipopo. Hebu nyamaza huko. Kamdomo kako tu. Yaani kamdomo kamdomo utakuja kujikuta umeingia kwenye matatizo. Binti akasema sawa, simo, lakini siku akija kuwakumba ndo mtaelewa. Haka kamtaani kweli kana changamoto za uchawi. Sijui kama na huko mtaani kwenu ni kama haka kamtaa. Wachawi mchana mchana anaweza hata akakutoa kafara. Usilale mchana nje wazi wazi. Mwamba amejilaza mchana wazi wazi nje. Jirani yake kamuona mwamba alivyolala, amelala kama maiti, wanatafuta nyama za kula, kazunguka nyuma ya nyumba, kapiga ndumba, kamuita jina, mara kiwiliwili kinanyenyuka, sijui ni kiwiliwili ndo kinaondoka mwili unabaki, sijui kiwiliwili ndo kinabaki mwili unaondoka, mimi sijui. Kimoja kinaondoka kingine kinabaki kimelala. Mambo haya kinaondoka mpaka mama yake akiwa shambani analima, anashangaa mwanae amesimama, anamuita mama, mama. Lakini mama akimsemesha mwanae, mwanae hajamjibu chochote, kageuka kaondoka. Mama akaona vipi tena? Anarudi nyumbani, anamkuta mwanae amelala. Kumwamsha, baba, amsha, amsha na wewe, amsha, amsha na wewe. Yaani hiyo ndo amsha popo hiyo, na popo haiamki, popo imelala. Msiba tayari, yani watu washamchukua mtu wanaenda kumla nyama. Haya mambo ndo ule mtoto alikuwa hataki kabisa, kwa sababu aka kamtana kajua kana hivi vitu kanasumbua kweli. Msiba usioeleweka hapa wa ghafla umetokea, majirani wanalia, hawana cha kufanya. Sasa watafanya nini? Muda sio mrefu alotoka kumchukua mtu kafara, akiwa anazulula kafumaniana na aka katoto.
We, unafanya nini? Akamwambia hebu ngoja kwanza wewe. Mbona unataka kunitisha? Wewe unataka kunitisha mimi nini? Alafu nyie mimi nimeshawaambia unajua. Acheni watu waishi kwa amani. Mbona kaka mtaa mnasumbua? Kamtaa kenye kadogo, nyumba sita tu lakini tunasumbuana kweli. Haya sasa, angalia mambo yako uliyofanya. Ushamchukua mtu kafala, huyu hapo anaanza kukusumbua. Mama akamgeuzia macho akawa mekundu. Dogo anayeangalia anamwambia nini sasa? Yaani mbona unafanya michezo midogo sana? Yaani unanigeuzia macho mimi yawe mekundu unahisi naweza nikaogopa? Sasa nitaogopa kitu gani hapo? Yaani wewe hujielewi. Geuka nyuma uone msukule wako uliochukua unavyokufuata kila sehemu. Mama kama hivyo ondoka bwana. Mama ikabidi akakolomeka, toto kaondoke. Katoto kakasepa kakaendelea na mambo yake, lakini kakikutana na wachawi wote kanawajua kana kwamba kanaloga nao na kanawapiga biti, yani kiasi kwamba pita mbali na mimi. Mitaa inaendelea na uchawi unaendelea kushamili kunako hii mitaa. Wawili tena hawa hapa, mzee akiwa anazungumza na mzee mwenzie asijue lolote, anajua tu ni mzee mwenzie, ni mtupisi, hana mbambamba wala hana changamoto yoyote. Akampeleka mpaka nyumbani, anamwambia unajua mwanangu amerudi, hakika Mungu amemsaidia sana, madili amekubali huko town, so amekuja kunisalimia. Ah, baridi bwana, hebu tukamuone kijana wetu. Sasa mzee alipofika anashangaa, alijua tu mwanae amerudi, labda ameferi. Bwana we, mwanae amerudi, amenunua gari. Baba anasema hebu ngoja kwanza mwanangu, hebu njoo nikuguse kwanza nikupe baraka zangu. Umenunua hadi gari? Anasema hii ni moja ya gari zangu, si kwamba hii iko peke yake. Baba akaona we, ina maana umefanikiwa, umefikia hatua hiyo. Mwamba akamwambia anko, nina zawadi yako, nataka nikupe zawadi. Mwamba akazama kuna kondinga yake, akamtolea ulabu mzee, akampa ulabu, yani pombe. Unajua wazee wa kijijini kule pombe ni heshima kubwa sana. Mzee alivyoishika pombe akanena kimoyomoyo, yani mimi ndo naonekana mlevi cha pombe, niishie kunywa pombe, si ndio? Babako wewe aendelee kula bata aone, au sio? Afurahie mafanikio yako, mimi niwe cha pombe, si ndio? Ndivyo unavyotaka. Sitokaa nikakubali. Yani angalia watu walivyokuwa na roho mbaya kijiji hiki, kudadadeki. Yani imemuuma. Sasa sijui alitaka apewe tairi ya gari, sijui alitaka apewe nusu ya hii gari, sijui alitaka hata apewe nini, maana kila kitu kimpa bado kitaonekana kuwa ni kibaya. Sasa njiani mamake na yule binti ambaye alienda kumkata biti huyu mzee ambaye huyu ni shemeji yake huyu, maana mdogo wake huyu ndo kamuoa huyu mwanamke. Mwamba akamsimamisha shemeji yake na akaanza kumwambia, unajua kiukweli najaribu kutafakari, sijui hata ulimpendea nini mdogo wangu. Una mdogo wangu alivyokufubaisha hivi, unajua ulikuwa peace kweli wakati unaolewa, lakini sasa hivi ona umefubaa, umechoka kabisa, hauko vile ambavyo ulikuwa wakati umeolewa. Sasa unaonaje kama ukiwa na mimi big boss? Chuma ulete, niko hapa. Nikifanya hivi tu zinakuja zinajaa kibobo, mtoto unatumia. Una unavyochakaa au unataka kuendelea kuchakaa? Pige chini mdogo wangu yule. Mwanamke akamwambia umepagawa. Umechanganyikiwa. Hivi unawezaje kuniambia vitu kama hivyo? Yaani nakuheshimu. Wewe ndo mkubwa kwenye familia, hata ikitokea changamoto tuje tukueleze. Unasimama unanitongoza. Hivi hata nikienda kumwambia mdogo wako atakuchukuliaje? Hawezi akakuamini. So kama unaabisha nenda ukamwambia uone kama atakuamini. Lakini sikia mtoto, angalia nyashi, mimi nimependa. Afu hii nyashi ilikuwa kubwa kweli wakati unaolewa. Kama ukiwa na mimi itakuwa nyashi na nyashi. Unaona umepigwa pasi kuna deki, nakwambia lazima vitu viumuke. Nina balaa kweli, nina hatari na mafuta hayo nikikupaka we mwenyewe unanuna huko nyuma, unaona we mama akaona wewe umelogwa wewe, shetani mkubwa, koma na usije kuniambia upuuzi kama huo. Mzee kumbe ni mjinga wewe. Mama akaondoka, ila alipofika nyumbani hakutaka kumwambia mumewe chochote kuwa labda blaza yake ni kama anamtaka. Kumekucha asubuhi, binti kala pamba zake, hiki kitoto hata shule kimekataa. Sijui ndo haya mashetani yako kichwani anasababisha hadi shule akitaki, kimegoma kwenda shule, kipo tu mtaani, kinavaa kama kitomboi, lakini we jifanye mchawi uone, kina kuona. Na chenyewe sio kichawi wala nini. Familia inashindwa kukielewa. Kuna muda baba hadi anashindwa kuelewa. Hivi huyu mtoto mimi ni wa kwangu, nashindwa kuelewa. Mtoto ni wa kwangu huyu. Yani baba anashindwa kuelewa kama mchina kabisa. Mtoto gani huyu, mbona mtoto anataka kunichanganya hivi? Mwamba baada ya kumpa yule mzee bia, leo safari imewadia, anaondoka anarudi town. Ameingia kwenye ndinga yake, yuko njiani, ghafla bwana gari imefeli breki. Ng'ang'ana huku ng'ang'ana huku, mzee yuko huku anatia swala zake, wachawi wabaya. Mzee akamtengenezea ajali mbaya, Mwamba akapata ajali mbaya Yeye amepata ajali kule, damu zinavyomiminika, mzee anakinga mdomo, anakunywa damu. Hawa pumbavu ndo wanavyokunywaga damu za watu hivi, au ni movie movie? Oi, kama kuna mchawi yoyote akomenti hapo atuambie ni ukweli au wana wanatuektia. Mwamba baada ya kuona zoezi la kumtaka yule mwanamke limekuwa gumu, sasa kabla yeye hajashtakiwa, yani kabla mwanamke hajamshtakia Mwamba kwa mumewe kuwa kuna namna anaanza kuzingua, akamwita mdogo wake na akamwambia, kuna vitu nimejaribu kutafakari, nimeona na wewe nije nikufungue ubongo, labda unawaza kama mimi navyowaza. Haka katoto kako kale hivi, kale katoto wewe unavyokatizama unakaonaje? Kwenye familia yetu sisi tuna mtu kama yule? Hebu kaangalie kale katoto kalivyo. Katoto kamekataa shule, Bobu Male sio Bobu Male, kanavaa nguo za kiume, kanatembea vile, akana adabu. Yule mtoto kwenye familia yetu. Sikia, mimi nadhani fanya uchunguzi. Wewe ni mwanaume, fanya uchunguzi, utapata majibu sahihi. Yule mtoto sio wa kwako. Yule mke wako amekupiga, alitanua miguu sehemu huko watu wakajaza ndani, alafu kilichotokea umepigwa. Fanya research, yule mtoto sio wa kwako. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa kama mjinga, unaambiwa kitu alafu unakiweka kichwani, unaondoka nacho, alafu eti wewe ndio kichwa cha familia. Hawa wengine nao hivi vichwa vyao sijui havina vichwa, havina vichwa hivi. Kichwa kimefika hapa kinaanza kufikiria eti hiki ndo kibaba anachokitegemea humu na ndo kichwa cha familia, kimejazwa utumbo, kinakuja kinaanza kufikiria usiku wa manane akijalala, kinamwamsha mke wake kutoka usingizini, njoo tuzungumze, kuna jambo kubwa sana huenda likaleta matatizo, naomba uniambie ukweli usinifiche. Hivi haka katoto haka kanakotusumbua humu ndani, haka katoto ni kakwangu kweli? Hebu naomba niambie babake huyu mtoto ni nani? Hata kama ulifanya makosa ukamtanulia mtu akajaza mashuti ya mbali hapo kuna dadeki, sema ukweli. Mwanamke anasema wewe unaongea vitu gani hivi? Yaani usiku nimelala nakatishwa usingizi wangu, afu unakuja kuniuliza swali la kipuuzi. Je, unaniulizaje swali eti huyo mtoto ni mtoto wa nani? Kwa hiyo ni mtoto wa nani? Si ni mtoto wako? Au leo ndo unakuja kuona huyo mtoto unaniuliza mimi maswali ya huyo mtoto ameshakuwa mtu mzima? Umeshindwa kuniuliza tokea akiwa mchanga huko ananyonya. Nisikilize, mpaka nauliza hivi mimi ni mtu mzima na vitu nafikiria. Kwani watu wazima wajinga? Kwani wajinga hawawi watu wazima? Si kuna watu wazima wajinga? Mwamba ana complain, anasema eti ametafakari vizuri, anaona mtoto sio wa kwake. Likagoma kabisa, linasema mtoto sio wa kwake, aoneshwe baba. Mama akasema nisikilize, wewe kama babake na huyu mtoto unamjua, maana mimi ndo mama, nimesema wewe ndo baba, ila kama wewe una babake na huyu mtoto mwingine unayemjua, mchukue mpeleke kwa babake, au wewe nioneshe mimi babake na huyu mtoto. Kumekucha asubuhi, li baba linabeba mtoto linamtoa nje, namwambia toka humu ndani, wewe sio mtoto wangu, uende kwa babako. Huyu mtoto anamwambia wewe, yani mimi nitoke kwenye nyumba yetu, nitoke kwa baba yangu, niende nikamtafute baba. Sasa nikamtafute baba gani wakati hapa ndo nyumbani kwetu na hapa ndo nyumbani kwa baba yangu? Wewe nikikwambia hapa utoke ukamtafute baba yako, unaweza ukatoka kwenda kumtafuta baba yako. Hapa mimi ndo nyumbani kwetu na wewe ndo baba yangu, mama yangu ndo huyu. Mama akaja akamwambia kumbe mwanaume hauna maana. Yaani jana usiku nikajua umenielewa, unaamka asubuhi unaanza kufukuza watoto wako. Sasa mimi toto, uliona wapi toto kama hili? Toto linakuwa hivi. Kwenye ukoo wetu toto kama hili hakuna kabisa. Hakuna jitu kama hili. Toto linapokuwa hivi. Toto limekuwa kama chizi sio chizi. Nanunulia nguo za kike alitaki, linavaa nguo za kiume, nikiacha nguo zangu za zamani ndo linachukua linaunga. Toto alieleweki, halina adabu, linaenda kwa watu. Hili toto hili sio toto hili, toto hili. Sije kwa tunafuga majini humu ndani. Itasaidia kitu? Haikusaidia chochote, na toto limebaki ndani. Ulitake usilitake, toto ni la kwako. Pambana nalo toto lako. Unataka ukamtupie nani toto lako? Yaani likikushinda ndo unaona sio toto lako, alafu likiwa halijakushinda unaona jamani, hili toto langu hili toto lina akili kweli. Kumekucha, baba anataka kwenda shambani. Toto lile ambalo alipendi, toto tundu tukutu lile, likamwambia mzee, najua una mzuka wa kwenda shambani, lakini nikipima upepo na aka kamtaa kalivyo leo, aka kamtaa kamekaa vibaya, mzee usiende shambani, baki hapa nyumbani, ukienda litakukuta jambo. Mzee akamwambia toka hapa mbele yangu, si alipendi hili toto. Toto likamwambia najua unipendi, lakini toto linasema mzee usiende shambani, haka kamtaa leo kamekaa vibaya, hakajakaa vizuri, litakukuta jambo la kukukuta, hata lilikuwa sola kwako, uende ulikumbe ukahangaike nalo. Baki. Mzee kampuuza dogo. Anafika tu ilo eneo alilokuwa anaenda kufyeka fyeka, alipigwa na radi akaanguka chini, akakata moto pale pale.
Wasamaria wema wanambeba wanamrudisha nyumbani. Ni nusu saa toka toto lake lilivyomzuia. Toto liko getini limening'inia linasema, nilimwambia akaniona mimi toto tundu. Sasa toto tundu nilikuwa namsaidia, hajataka kunisikiliza. Ni msiba tayari, mzee kafa. Yani hivi vitu vinaenda chapu. Sasa huyu ndugu yake akamfuata baadaye, anamwambia hebu ngoja kwanza, mbona sielewi, mbona wewe ukiongea vitu vinatokea? Ina maana wewe ulijua kama mzee anaenda kufa, kwa nini usingefosi umzuie abaki? Ambia ningefosi vipi? Sijamzuia mpaka akanisukuma nikaanguka pale. Ulitaka nifanyeje? Nimkamate nimfunge kamba au ningefanyaje? Ningemwambiaje? Nini sikumwambia pale na akanipuuza? Nyinyi si mnanipuuza humu ndani. Huyu cheupe akasema, kiukweli umenikosea sana, umenikwaza, sijapenda tabia yako. Ona hadi mzee amekufa. Lakini toto lilisema, hawakutaka kusikia. Baada ya mzee kufa, na aliyemuua mzee ni hili hili limemuua mdogo wake ili mke abaki mjane, lenyewe litake place, ili mwanamke aone sasa hana msaada, hana namna yoyote, alikubali. Hapa linamfariji linasema, unajua tamaduni zetu sisi hapa. Likamshika ziwa, hey, mwanamke kuna wewe, mbona kama unaanza kunishika nje chakula cha wanangu? Unashika chakula cha wanangu vipi kwani? Zee, yani lisingeshikwa mkono hili, lilikuwa linaenda kushika pochi manyoya. Alina adabu hili zee hili. Nasema kwa unaanza kukurupuka nini? Utaweza, utamudu majukumu. Sikiliza, tamaduni zimenyooka. Mdogo wangu kafa, chuma imebaki, mimi nakamata toto hili. Shida iko wapi? Tulia nikulee, tulia nikutunze. Mimi ndo nitakuwa baba ile familia na mimi ndo nitakuwa mumeo. Hakuna shida yoyote. Wewe tulia, tumalize msiba, kila kitu kiko sawa. Usilie, mimi nachotaka usilie. Usione huna mume, mume nipo hapa nimebaki. Yule kaondoka, kakimbia urithi, lakini mimi nimebaki. Au kuna shida gani? Bado vitu vimefeli. Kumekucha asubuhi, toto limeenda tena kwa babake mkubwa. Toto lilivyofika, baba mkubwa anashangaa, anafungua geti aingie ndani, toto liko ndani. Linamwangalia linasema, wewe tena. Nilikuja nikakuonya, kwani sikukuonya wewe? Sikukuambia kuhusiana na habari ya familia yangu? Na sikukuambia au kwani wewe mtoto unanitafuta nini? Unaongea unamaanisha? Nikwambia namaanisha nini? Na maana wewe uelewi. Namaanisha kuhusu kifo cha baba yangu. Nini usichokijua? Unajifanya kama hujui vitu, si ndio? Ushafanya vitu afu unajifanya hujui. Kaambia kwa unakuja kunituhumu mimi kuwa nimemuua baba yako, si ndio? Akamwambia nisikilize nikwambie. Nimekuja kukupa onyo tena. Siku nikianza kufanya vitu vyangu, oya, hautoamini. Toto likaondoka. Mzee anasema hili toto hili. Mzee bado hajajua hili toto lina uwezo kiasi gani, lakini lina mkatabiti hilo. Likimkatabiti na mzee ndo kiongozi wa wachawi. Yani anasema hili toto nitakuja kuligeuza miguu likitembea, sura inaangalia mbele, miguu inaangalia nyuma hili. Analionea huruma, analiacha. Ikafika siku ya sijui ndo anaanua matanga, mwanamke akaitwa kati na kikao cha wazee, viongozi wakuu wa huko, na akaambiwa familia ina mashaka kuhusiana na kifo cha ndugu yetu, imekuwa ghafla, na kwa tetesi zilizokuwepo ni kama mlikuwa mna changamoto. Sasa inatakiwa uje uwape, na ukila hicho kiapo kama unahusika na kifo cha ndugu yetu, maana yake utakuwa chizi au utakufa. Ni vyema utuambie ukweli, unahusika na kifo cha ndugu yetu. Mwanamke akasema, mikono yangu ni misafi, sina hatia kabisa kwenye kifo cha mume wangu. Lishemeji lake likakurupuka likasema, hebu ngoja, ndugu yangu alikuja kwangu kabla ya umauti kumpata, na alikuja kunilalamikia kuwa mna changamoto. Hili toto tundu lilokuwa nalo, ana wasiwasi toto tundu sio toto lake. Na alivyokuambia mkaanza kusigana, mlikuwa mna ugomvi kuhusu hili toto tundu sio la kwake, na hivyo ndo vilivyopelekea mpaka ndugu yangu amekufa. Kwa maana yake amegundua kuwa ulienda kufanya ukahaba huko, ukatanua miguu, watu wakazamisha mbegu, alafu toto tundu limezaliwa. Sasa baada ya kuona una msala wa toto tundu, umeamua kumuua ndugu yangu ili uzime soo, si ndio? Wakati hili zendo lililomwambia ndugu yake kuwa hili toto tundu kama sio toto lake, amemwambia kibao bidada aonekane anahusika kwenye kifo cha mume wake, kwa sababu bidada akamkataa, hajataka kabisa mzee ashike hata pochi manyoya. Bidada alizungumza kila alivyozungumza, lakini akakiri kwa wazee ni kweli hiyo vurugu mechi ya hili toto tundu ilikuwepo humu ndani, lakini walizungumza kama familia wakawa wameyamaliza, hayakuwa yanahusiana kabisa na hicho kifo. Hicho kifo kilivyotokea, watu kama unaongea kitu gani? Si unaona kabisa vitu viko wazi.
Wewe inatakiwa uje uape kama hauhusiki na kifo cha ndugu yetu. Sasa haya masuala ya kuapa huwa uchawi unapita hapo. Yaani unaweza ukashangaa hauna hatia, alafu ukaenda kuapa na kitakachokukuta ukajikuta unakuwa chizi na hauna hatia. Yaani masuala tu kama mahakamani, tunaweza ukaenda hauna kosa na mahakama ndo inaangalia haki, lakini ukashangaa ukahukumiwa na hauna kosa. Yaani ndo vitu havieleweki tu, ndo haya masuala ya kuapa. Changamoto yake imejikita hapo, imekaa vibaya. Mama anaogopa huyo kwenda kuapa. Mitoto inamwambia mama, usije ukakubali kwenda kuapa, bora uchomoe betri. Mama anasema nisipokubali kwenda kuapa nitaonekana nimemuua baba yenu, ndo atakuwa matatizo zaidi, bora nikaape. Bwana, wakati mama anajiandaa kwenda kuapa, kikao cha wachawi wamekutana. Miongoni mwa wachawi wengine walikuwepo kwenye kile kikao, na kiongozi wa hiki kikao ndo hili zee ambalo lilikuwa linataka limle yule mama. Mama akachomoa beti, linasema muda si mrefu nitawaleteni kafara. Kafara imenyooka, kafara mbichi kabisa. Kuna mtu anataka aende akaape. Sasa ili aape yule mtu hana hatia, sisi ndo tunaohusika na kifo cha ndugu yangu. Si nilimtoa kafara tukamla nyama? Watu ndio, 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 ndio. Sasa ili kuua soo inabidi huyu msala tumtupie mke wake. Namna ya kumtupia mke wake, kabla ya kuapa, mizimu yetu inabidi itangulie pale, uchawi wetu ufanye kazi. Atakapoapa tu uchizi mdake, aonekane yeye ndo anahusika na kile kifo, ili mikono yetu sisi ibaki kuwa misafi. Watu wameshapanga njama zao vizuri. Kumekucha asubuhi, baada ya kile kikao cha usiku, mzee alikuwa kwenye mitikasi yake, anarudi kwake, anamkuta yule mtoto Toto Tundu limekaa kwenye kiti chake limekunja nne ili toto. Mzee akamwambia, wewe toto, umekuja tena hapa toto? Toto likamwambia, toto limekuja ndio, unasemaje? Zee, nilikwambiaje kuhusu familia yangu? Nilishakuonya lakini na nikakwambia kaa mbali, usicheze karibu tena, uniangalie kwa macho mawili. Kwa nini unaniletea mapepe kwenye familia yangu? Mbona unaleta mapepe? Baada ya yote uliyoyafanya bado una mpango mwingine. Oya, kaa mbali na bi mkubwa wangu, ujue naendelea kukuonya na unaendelea kusogea, na kuonya unazidi kusogea. Kaa mbali na bi mkubwa wangu. Unaona hizo njama njama zenu ambazo mnaanza kukaa mnaanza kuzitengeneza kwa ajili ya bi mkubwa wangu. Ikitokea bi mkubwa wangu amepatwa na kitu chochote, warai warai kabisa, nikitokea bi mkubwa wangu amepatwa na chochote, oi, ona nitakugeuza shingo huku kichwa huku. Mzee akataka kumpiga kimbola huyu toto. Toto alijafanya chochote, lakini mzee likono likapinda. Mzee likarudisha kono chapu, likaona we, ili toto nataka kunivunja mkono, mbona hata sijaligusa? Toto likamwambia, mbona unafanya vitu vya kitoto? Kwa ulijua utaweza? Nisikilize, yani siku ukiniletea mapepe nitakimbia niingie kwenye mwili wako, alafu nitapotelea kwenye mwili, utanitafuta nisitoke humo ndani ya mwili wako, ndo hautoamini, ndo utanijua mimi ni toto au ni Toto Tundu. Alafu toto linaondoka, hilo linavyoondoka unaliona kama limetoka kuvuta bangi. Unaona hili toto hili? Mzee anaona kuda dadeki, mbona toto nimetaka kulipiga na imeshindikana. Waganga wanaohusika na viapo tayari wameshatengenezwa na wao ndo wachawi hao wao. Kwa hiyo mama leo anaenda kuapa asijue maskini ya Mungu. Kwenye hicho kiapo anachoenda kukila ni kiapo ambacho tayari watu wameshakiandaa, na kwenye hicho kiapo mama ni lazima ataumbuka. Hahusiki, lakini ataonekana na husika, na kitakachomkuta sio kizuri. Watoto wanasema natamani niende huko mama nako hapa, ili Toto Tundu linasema hata usiende, tukae tu huku tusikie matokeo, nini kitakachojiri, kwa sababu hata tukienda hatutobadilisha chochote. Mama anatoka kuapa, anarudi nyumbani. Ghafla alipigwa kama na mionzi. Ile mionzi ilivyomuingia kwenye kichwa chake, mama akaanza kukuna kichwa, dalili ya uchizi. Haikuchukua muda, katupa wigi pembeni. Haikuchukua muda, alikuwa na kijola kavua. Haijachukua muda, alikuwa na kanda mbili kavaa, tayari shughuli imeisha. Mitoto inakuja kuitwa, inaambiwa njooni mumuone mama yenu. He, kwani kuna nini? Mama yenu amekuwa chizi, yuko lodilodi huko tayari ameshaanza kusaula, wauni watakuja wampitie, njoo msaidie. Mitoto imeenda kumsaidia mama, imeshindwa kumkamata. Mama amekuwa chizi, ana nguvu huyo kama Samsoni, mtamkamata mtamweza. Ili toto limeshindwa hata kumsaidia mama kumtoa kwenye uchizi, sijui ndio swala la muda tu, mimi sielewi. Baba mkubwa kaishatekeleza alichokusudia, kaishamtia uchizi mke wa mdogo wake baada ya kumtoa kafara mdogo wake wakamla nyama. Sasa anakuja kwa watoto wa mdogo wake, anakuja kuwapiga biti, anawaambia kuanzia sasa hivi Miliki zote za humu ndani ni mali yangu. Hii ni himaya yangu mimi. Nyumba na kila kitu alichoacha mdogo wangu na miliki mimi. Nyie mtakuwepo hapa kwa sababu sitaki kuwafukuza, bado ni wadogo. Mtakapopata waume zenu mkaolewa ndo mtaondoka, mniachie mali zangu na vitu vyangu. Ila sasa hivi kuanzia asubuhi kukikucha, nataka mje nyumbani kwangu muangalie kuna kazi zipi, kuna majukumu yapi muyafanye haraka iwezekanavyo. Nimeeleweka? Lakini mmenisikiliza vizuri? Naomba nisije nikapata kipingamizi chochote kutoka kwa litoto lolote. Ili toto likamwambia, umesemaje? Umesemaje? Yaani eti unatuambia tufanyeje? Yaani tuje kwako kufanya nini? Oya, hapa ni nyumbani kwetu, hii ni nyumba ya baba yetu. Haiwezi kawa mali yako, wala haiwezi kawa wewe ndo unayehusika. Sijui kama umetuelewa. Wakabishana bishana, Zeri kasema nataka nimuone mtu mwenye jeuri asije. Baada ya kutekeleza adhima yao ya kumtia mama uchizi, leo yamekaa machawi haya ya mtaa, yanafurahia, yanasherekea. Mtaani kwenu mkiona wazee 6 7 wanajikusanya sehemu moja, alafu umoja wao hamuuelewi ni umoja wa nini. Sio kikoba, sio kikundi cha walemavu, sio kikundi cha watu sijui wanaotaka kusaidiwa sijui nini nini, sijui watu hawajiwezi, alafu wana vikao hamvielewi vya chini ya miti. Au wazee kuda dadeki, kuda dadeki ndo wanaomaliza watu mtaani hapo, ndo wanaosababisha vitoto vinakuwa chula. Yaani kuna wazee kuda dadeki wanaharibu maisha ya watoto wa watu wengine, vitoto vinakuwa chula, vitaki shule. Yaani unashangaa tu kitoto chako kinaanza kuwa kitukutu katikati hapo, kumbe kuna vizee vinakaa kikao. Kwanza ukiwa unakaa kwenye mtaa una vizee vingi, hama kijana, unakaa hapo mtaa una wazee kibao, hama bwana, hebu kaishi sehemu nyingine, kaa sehemu vizee kibao. Tuendelee na stori yetu. Vizee hapa vinakunywa pombe huku vinajisifia, umeona tulivyofanya sisi ni noma. Yaani vinajiona kama ni Mungu mtu, havijui kama na vyenyewe vitakufa. Vinakula nyama za watu, vinatoa watu kafara. Sasa kimoja kikasemaje, mimi nataka wale watoto wa ndugu yako walobaki, yule mmoja kama namuelewa, nataka nimchukue yule, damu yake niingize kwenye damu yangu, damu nyeupe ile, huenda nikachanganya damu na mimi nikaja kutoa vitoto vyeupe kama yeye. Akaambiwa chukua, mimi wale sina shida nao. Yaani baba mkubwa anawatoa watoto kafara, tuchukueni nao kama mnataka mnywe damu mmalizie. Dada amelala usiku, tototundu likashtuka likaona kuna uchawi umetupwa. Tena huo uchawi umekuja umeanguka kwenye mgongo wa ndugu yake. Kumtoa ni mjusi, ule mjusi mkubwa mnauitaje sijui, mimi nilikuwaga na uogopa wakati nasoma. Unakaa hivi unafanya kichwa hivi pa pa pa, we mbio. Binti anashtuka kutoka usingizini, anashangaa hili tototundu limeshika mjusi. Mjusi anapumua tu. Kaambia unaona hii ni watu wanakujaribu, ila we huwezi kuelewa chochote, ila mimi naelewa kinachoendelea. Sasa sikia, asubuhi nitakuonesha nini kinachoendelea. Asubuhi kalibeba lile limjusi mpaka kwa babake mkubwa. Wewe umekuja kufanya nini? Akaambiwa nimekuja kufanya nini? Ina maana ukiniona haujui nimekuja kufanya nini? Sikia, nimemleta huyo na nilishawaambia achaneni na hivi vitu. Unajua hivi vitu vitakuja kuwasababisha muwe kwenye hatua mbaya zaidi. Hii ni nini sasa? Kwa nini tunasumbuana usiku tumelala? Wewe mtoto unaongea nini? Mbona unaleta mambo ya kitoto? Hujaniona kama nina mgeni hapa nazungumza na mgeni, wewe unazungumza vitu vya kitotototo. Ah, kwa hiyo unielewi nazungumza nini? Ngoja nimvunje mguu mmoja, kashika kamguu anavunja mzee. Ah, ngoja, hebu acha, acha, acha. Akimvunja yule mjusi, ni anamvunja huyo mzee. Yaani yule mjusi, maana yake yule mjusi yuko connected na huyu mzee. Yaani vitu vinavyoendelea ni vitu vya ajabu. Dogo akambeba mjusi akaondoka naye na akamwambia sasa nitakunyoosha, nishakwambia koma, hutaki kuelewa. Mzee vitu anavyoshangaa, yani ile nashindwa kuelewa. Kwa nini huyu mtoto kwenye uchawi ananasa vitu vya kichawi? Kwani huyu mtoto yeye ni nani? Na ni kwa nini anaweza kunasa vitu vya kichawi, vitu ambavyo sisi wengine tumeshindwa? Yeye anawezaje? Watoto walichokifanya, wakachukua kale kamjusi wakakapiga kiberiti. Kamjusi kalipigwa kiberiti. Sasa kumbe kamjusi kalivyokuwa kanapigwa kiberiti, anayeungua ni yule mama aliyesema anataka aje aichukue damu ya yule mtoto mweupe. Mjusi umeungua upande, mama ndo anayeungua. Mwili unawaka moto mjusi anavyoungua huko nje. Mama imebidi atoke nje aende alale pale, aseme wanangu mnaniua, mnaniua, zimeni huo moto.
Mtaniunguza mnimalize, ona nimeshaungua, mikono yote imeungua, uso umeungua, mtaniumiza. Huyu anamuuliza sasa, kwa nini? Wazazi, nashindwa kuelewa, mna changamoto gani? Mbona kama mnataka mwanze kutuchanganya? Haka kamtaa, si nimeshawapiga biti nyie? Kwani sijawaonya? Nikawaambia kaeni mbali na familia yangu, kwa nini mnaniandama? Toto tundu niko hapa, nimesema niacheni na maisha yangu, kwani lazima mnijaribu mimi? Mwisho wa siku tuje tuumizane. Huyu ndugu yake haelewi chochote, unachomwa mjusi, anaungua mtu, mdogo wake anaongea vitu oya havieleweki. Wakaondoka, ikabidi waje kutoa ripoti, tuko kwenye matatizo makubwa, mwenzetu amechomwa moto, amekufa, tunafanyaje? Huyu mtoto mbona anatukalia kooni? Anasema najua hata mimi alikuja hapa akanipiga biti, lakini huyu mtoto mbona namng'oa? Yaani huyu nitamuua kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Watoto mamao ameshakuwa chizi. Kuna muda wakipika chakula wakamwotea yuko jalala gani, wanampelekea msosi mama ale, lakini mama akichukua chakula anapakapaka matope, ali vizuri. Watoto wanashindwa kumbeba mama wamrudishe nyumbani. Haka anashindwa kuelewa kwa nini kaendi kumsaidia mama yake, lakini labda ni swala la muda. Hebu tumpe muda, tusimuingize tu kwenye ubaya, hatujui uwezo wake unaishia wapi. Wanasikitika kweli, lakini hawana cha kufanya, inabidi wakomae na maisha mengine. Katoto leo kanakuja nyumbani, kanafumaniana tena na mmoja kati ya wale wachawi. Yule mchawi alomtoaga mtu kafara kakaenda kumdindia. Leo kaja nyumbani, alikuwa ametumwa mission ya kuja kufanya ambush hapa. Katoto kanashangaa, wewe mbona umekuja nyumbani kwangu? Umekuja kufanya kitu gani? Mama akamwambia, nisikilize nikwambie, hivyo unajiona nani? Unajihisi ni nani hasa? Kwa nini? Yaani unajiona wewe ndo mchaguliwa, mteuliwe sana, unajiona mteule, si ndio? Sikia, mimi nitakukata ngebe, yaani nitakupiga uchawi wowote ule, nitakupiga hata uchawi wa makalio wewe mtoto, nikukalie kabisa, nikunyambie wewe. Akamwangalia akamwambia, unasemaje? Unahisi utaniweza? Mama akayeyuka akaondoka. Mtoto akasema, huo uchawi mdogo, mimi sitishwi na vitu vidogo kama hivyo. Oi, yani mtu anayeyuka mtoto hata ashtuki. Yani hadi unajiuliza, hili ni toto umezaa au ni jitu zima lichawi ulilizaa tu afu likajifanya kama toto lako? Wachawi wanakutana wanaulizana, ehe, mission tulokupa wewe kwa lile toto vipi? Umefikia wapi? Anasema, we lile toto lile huwezi kuliweza. Yani lile toto ni gumu. Nimeenda pale limenitoa nishai, nimeondoka tena. Wachawi wenyewe wanashindwa kuelewa. Toto limekuwa toto na linawasumbua kinoma noma. Kila wanavyojitahidi changamoto zinakuwa ni nyingi, hawawezi kabisa kufanikiwa kufanya mambo yao ambayo wao wanakusudia kuyafanya. Usiku tena chawi lingine hili hapa linaloga, linataka lijigeuze nyau, sijui mtu akilikanyaga usiku ndo limuue. Manyaunyau yale unayoyaga usiku yanaanza kusumbua, linyau jeusi linakuja dirishani kwako linalia nyau nyau. Manyau mengine sio manyau, mapaka paka haya unakuta sio mapaka, unakuta tu ni jitu tu limejigeuza kuwa paka. Hata ukilikamata ukalipiga hata kisu cha kolomeo, unashangaa la asubuhi unaambiwa kuna jitu limekufa mtaani. Toto lilivyokuwa linapita likaona huu mpaka hapa, likajua ehe, sasa hili lipaka hili kazi ipo leo. Leo takupiga bakola mpaka utalala yo. Toto likaenda likaokota bakola. Lilivyokuja lilimpiga bakola ya kichwa, ghafla likageuka kuwa lile zee. Ai, mtoto umenipasua ubongo, umenipiga fimbo mpaka nasikia maumivu mpaka kwenye makende. Keke, keke, keke. Wewe mtoto. Mtoto naambia sasa, kwa nini hii yote ili iweje? Usiku watu wamelala, unashindwa kulala na mkeo huko, unakuja huku kujigeuza nyau ili iweje? Unazurura mtaani usiku kama nyau, kwa nini usilale na familia yako? Mke wako huko amelala, natamani akushike makende, keke, unakimbiza makende unaleta barabarani hapo. Kwa ulikuwa unamtegea mtu akugonge, umuue, umtoe kafara au kwani nyie? Mimi sijawaambia muende taratibu hivi? Kaka mtaa muoni kama tuko nyumba chache kweli kufanyana vitu vya ajabu? Tunashindwa hata kufanya maendeleo kwenye haka kamtaa. Mtu akinunua gari tu kesho yake mmemuua. Mtu akinunua hata kapikipiki tu, akinunua tu TV kesho yake mmempelekea vipaka nyumbani. Nitawamaliza mmoja mmoja. Zee limeenda linashika ubongo, damu zinamwagika tu, linalia linasema ai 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 ai, hili toto limenipiga. Asubuhi wakakitisha kikao, akasema jamani, lile toto limenitia bakola, ai, limenitia bakola mpaka naona kabisa napata kizunguzungu. Unajua nimeshonwa karibia nyuzi 7 hapa, bakola lilonitia. Sasa lile toto lilinionaje? Anasema hili toto hapana, Ili toto ni hatari. Baba mkubwa anasema hili toto mwisho wake umefika. Ili toto hatutokubali kabisa. Toto ndo linalotuendesha, toto ndo linalotusababisha sisi mipango na ishu zetu hazifanyiki. Kwa nini tuliache? Kumekucha asubuhi, baba mkubwa akaenda pale kutaka kulijaribu hili toto. Kwa nini hili toto linataka kufuatilia mambo yetu kiasi hiki? We toto, una changamoto gani? Una shida gani? Au mnataka niwafukuze hapa? Mnataka muondoke kabisa msikae hapa? Toto likamwambia unasemaje? Unataka utufukuze kwenye nyumba ya babangu? Wewe kama nani? Oya mzee, haumiliki kitu chochote hapa. Yaani haumiliki hata kizibo. Oi, nakwambiaje, hata mchanga ukichota hapa mkononi sio wa kwako. Unasemaje? Mzee kataka kumpiga mbao ili litoto ile kunyosha mkono ampige mbao, mbao ulipigwa shoti ukarudi. Hey, toto linataka kuniunguza mkono. Akamwambia oya, hiyo ni kwa mfano. Yaani kwa mfano nataka unipige. Ndo hivyo. Hebu nipige uone itakavyokuwa. Mzee akasema yani wewe, yani kumbe hiyo ni kwa mfano. Yaani kwa mfano nataka nikupige ndo hivyo. Nikikupiga we mtoto macho yangu yatakuangalia. Mtoto akasema wewe macho kwa macho. Yaani macho kwa macho tunaangaliana. Mzee likaona we univunje mikono mimi nataka. Likaondoka likaona we ili toto ngoja mimi nikienda tu kwa wanachama na wadanganya wanachama kama toto naliweza, lakini nikija huku najifanya tu toto linanishinda hili. Toto likamfuata yule mzee ambaye mtoto wake alitolewa kafara kwa sababu amenunua gari afu kampa yule mjomba pombe. Akamwambia sikia, hivi unajua mtoto wako kilichomuua ni nini? Yule BFF wako ambao ulimleta kwako kumtizama mwanao, akaiona gari ya mwanao, nyie mkampa pombe, ilimuuma. Ilivyomuuma akataka wote mkose, hataki kuona wewe unafanikiwa, alimchukua mwanao kafara. So ukitaka kuamini, nenda kamwamshe mwanao kaburini, mwambie asikubali kulala mpaka kisasi chake kilipwe. Baba akaona unasemaje? Mzee naye anayaweza. Alichokifanya, kachukua mpanga, kaona sasa mwanangu nampelekea panga kabisa ili amkatekate mapanga huyo ambaye anahusika na kifo chake. Akaenda akasimika panga upande ule ambao mwamba alizikwa, akaelekeza kichwa. Alafu akamwambia mwanangu, kamuita majina yake mara tatu, nimekuita mara tatu, usikubali kulala ukafa ukalala kabisa kwa amani ukatulia, ikiwa kisasi chako hakijalipwa. Hakikisha mpaka kisasi chako kimelipwa ndo ulale kwa amani. Usikubali watu wadhulumu uhai wako, waniache babako na taabika alafu na wewe ulale. Amka, pambania kulipa kisasi chako. Kisasi kinalipwa, usikubali kufa kinyonge. We baba anaondoka kweli bwana, jitu likafufuka, likachukua ule mpanga. Zeri natembea, maiti liloiua hii hapa imeshika mpanga. Zeri najiamini kwenye uchawi, likapiga uchawi uchawi, we maiti ilimkata panga. Mzee akakimbia ameshika mkono, panga amekatwa mkono, anataka kufa. Binti anakuja kumuita mzee, anasema BFF wako anakuita huko, amepatwa matatizo huko, kaishapigwa mpanga huko, anataka kufa. Watu wanapita wanamkuta mzee amekatwakatwa mapanga, wanasema hili zee ni chawi bwana, liacheni life. Hii michawi nayo inataka kufa, mnaisaidia kitu gani babu? Unasaidia lichawi, acha life. Watu wakasepa. Wachawi wanadondoka mmoja mmoja, wazee wanakaa kikao, wanapungua tu kwenye kikao chao. Oya, tunakufa tunaisha mzee. Huu uchawi vipi kiongozi? Mizimu ya kwetu vipi? Mbona haisemi kitu chochote, iko kimya? Anasema msije mkazungumza mkaikosea mizimu. Mizimu inafanya kazi kubwa na mizimu inatusikiliza. Hapa kuna kikunguru tena kinaleta mapepe. Binti akakinyoshea kidole akasema, nyie nimeshawapa onyo, mnaanza tena kutuletea mapepe. Endeeni tu kuleta mapepe, yaani nitawadondosheni mpaka mtaisha wote. Hakika hakuna hata mmoja atakayesimama. Sasa leo ndugu yake na lile toto tundu akiwa ameenda dukani kununua mahitaji, ghafla nakakuta kuna katoto hapa kanajipikisha macho, macho yake kama ameingia mchanga. Akamsaidia. Baada ya kumsaidia kale katoto kakampa chakula, kakamwambia asante, umenisaidia, jicho lilikuwa linaniuma kweli, hiki hapa chakula utakula. Hawa watoto unajua wanauzauza maji, so wana struggle sana na maisha, so kuna muda wanaweza akawa wanapewa kitu kama msaada tu kiwasaidia, kwa sababu hawawezi kujikimu maisha yao. Amechukua ule msaada anaondoka, kumbe huyu sio mtoto babu, ni jitu zima limejigeuza kama toto, ni miongoni mwa wale machawi yale. Hili ni chawi kabisa ambalo linaongoza kundi la wachawi wanawake, ndo limempa ule msosi, wakienda kula imekula kwao, yani wamejila wenyewe.
Akiwa njiani anarudi na huo msosi hajaugusa, kakutana na Toto Tundu. Toto likamwambia, hebu ngoja, umeshika nini? Oh, nilikuwa pale dukani, kuna yule mtoto amenipa hichi hapa ni chakula, msaada. Msaada wa nini? Kwani sisi tumekatwa mikono? Unaomba msaada? Kachukua katupa kule, afu kaambia wewe, yani wewe macho yako hayaoni, nishakwambia huu mtaa nyumba ni chache, mambo ni mengi. Kuwa makini, utakuja kutolewa kafara wewe. Wewe huoni watu wanavodondoka dondoka? Unaona mtoto, una uhakika huyo alikuwa ni mtoto? Usiku wamelala, vimbola vinaanza kusumbua. Kumbe wachawi wameona sasa bora wamfuate huyu mtoto macho kwa macho, maana wanaona kuja hivyo inashindikana. Toto lilivyoona vimbola likatoka nje. Vipi kwani wazee? Mbona hivi tunasumbuana? Wazee wanashangaa, wewe unatuona? Unawezaje kutuona? Akasema sasa kwa nini siwaone? Si nyie hapo nawaona wote na wote nawajua. Mama Dula, Mama Abdalla, we Baba Aisha, kwani siwajui nyie wote? We toto, kwani unatafuta kitu gani? Si tuache tufanye mambo yetu kwa amani. Toto linasema mambo yenu kwa amani ndio mje kufanya kwangu. Hapa ni nyumbani kwangu. Alafu nyie mimi nishawaonya kuhusiana na masuala ya kuja kunifuata kwangu. Mniache usiku nilale kwa amani. Kwa nini mnakuja usiku kunisumbua? Tena mnakuja kusumbua nyumbani kwangu. Nyie mnataka mimi niwafanye kitu gani? Hivi unajua hapa hata nikiwaua mimi sina kesi hata serikalini. Hata polisi hapo akija mimi sina kesi, mmenifuata nyumbani alafu ni usiku na geti hamjafunguliwa, mmepitaje? Nyie watu ambao ni watu wa hovyo sana. We mtoto huwezi kutuambia hivyo. Unatuambiaje hivyo kama vipi? Sasa sikia, sisi tunakumaliza leo. Akamwambia sikilizeni, isije ikawa nyie ndo nawamaliza leo. Hawakuamini. Toto liliwapiga kimbola. Waligalagala galagala uka adumba. Story ikawa imeishia hapo. Toto liliwaua wote. Maana liliona likiwa linawaua mmoja mmoja linawaacha. Hivi vitendo vya uchawi vitaendelea kusumbua hapa mtaani. Mtaa mdogo, wachawi wengi. Watu hatuishi kwa amani. Hata kisabufa huwezi kununua. Ukinunua kisabufa ukiongeza tu sauti, mchawi ukimkwaza anakuunguzia sabufa. Mama baada ya wale wachawi kufa, mama ghafla uchizi umemtoka. Anashangaa nimevaa nguo gani hizi? Bi mkubwa ndani alikuwa amekula kibikini hicho jamani. Hebu tuangalie kwa makini hapo anavyokimbia, si kibikini hiki. Mama akaanza kuvua yale manguo ya juu, yale matakataka. Bi mkubwa akabaki amekula kibikini ndani hicho. Akaanza kukimbia kuda dadeki, anakimbia na kibikini na hii neti. Huyu bi mkubwa ana hatari. Oya wanangu, sio poa. Bi mkubwa mbio mbio anakutana na wanaye. Watoto ndo mnauza visoda soda hivi. Nini kimewapata? Oh Mungu wangu, kumbe nilikuwa chizi. Sasa mama itakuwaje? Hapa mimi naona aibu nilivyovaa hiki kibikini hapa nitaonekana. Sasa tunafanyaje? Toto likampa mama yake kofia. Sasa sikia, aibu ni macho. Wewe ukificha macho huko kwingine hakuoni. Sasa unadhani nini? Kwani aibu si ni macho tu? Mtu anakwambia oh, ukivuliwa nguo katikati ya watu utaficha mbele, utaficha nyuma. Ficha macho. Huko mbele nyuma kuache kwenyewe, kutajificha kwenyewe. Mziki ukawa umeishia hapo hapo. Na mwisho wa mzigo wetu, watoto hawa ndo hawa, toto ndo ili hapo unalo toto lako, unamuomba Mungu akusaidie. Tofauti na hivyo, liuze kwa wale wanaonunua chuma chakavu, kama watataka na toto tundu, nyongeza unawapa. Bye bye.